Fasting, saum. Kila Muislamu ikifika wakati wa Ramadhan lazima afunge. Uislamu ni moja. Seven types. Seven types of Islam.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wanaotutizama katika chaneli yetu ya Sagana Muslim TV. Inshallah, hii ni program mpya tumeanzisha ya Islamic classes, Islamic teaching classes yenye tutakuwa tukifunza Waislamu wamesilimu basic needs zenye wanafaa kujua before wajue Quran, before wajue Kiarabu, before wajue kila kitu, kwanza wajue basic needs zile wanafaa kujua ni ukikuja kwa msikiti unafaa kutawadha aje, ukikuja kuswali unafaa kuwa na udhu, vitu kama hizo, na pia usafi kulingana na Muislamu mwingine wa kawaida. Inshallah, leo ni Sunday, tarehe ngapi? Tarehe,
10.
naam, leo ni Sunday tarehe 10 inshallah, na pia tunategemea kesho Monday tunaweza amka na Saum Ramadhan. Inshallah, leo ndo klasi yetu ya kwanza na niko na mwenzangu Daud, mtamuona baadaye, lakini inshallah hii ni kipindi mpya na itaendelea kuwa mpaka tufunze wenzetu dini yetu ya Kiislamu. Haya, kitu ya kwanza tutasoma Daud ni what. Nasema what is the first step? First step. First step, acha nishike tu kitabu. To convert to Islam. To Islam. Step ya kwanza ndio usilimu. Unafanyanga aje? Unaambiwa ufanye aje? Aha, kama unakumbuka Daud, kuna kitu uliambiwa useme, na hii kitu uliambiwa useme ni shahada. Inaitwa shahada.
Shahada.
Shahada. Na katika dini yetu ya Kiislamu tuko na 5 pillars of Islam. 5 pillars ni msingi. Ni msingi. Unaona kama hizi ni misingi za nyumba hizi zimeshikilia nyumba. So katika Uislamu tuko na 5 pillars of Islam yenye imeshikilia Uislamu. Na ukitaka kuwa Muislamu mzuri unafaa kuzifuata. Aha. Inshallah tutazipitia moja moja. Ya kwanza ni shahada. Shahada. Ukikumbuka venye uliambiwa, uliapishwa, ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Naam. Tutupusi juu ya naam, katika first step to convert to Islam. Kitu ya kwanza ukishakuwa Muislamu, nini unafaa kujua? Kitu ya kwanza ile ulipitia ni shahada, ulihapa kwa moyo na ukakiri utakuwa Muislamu, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mjumbe wake Allah, si ndio? Hivyo ndio uliambiwa, si ndio? Aya, kitu ya pili ukishakuwa Muislamu kuna prayers, swala. Swala, after swala unaambiwa uswali swala na wakati wake, na pia unafaa kujua swala ya fajr. Fajr iko na raka ngapi?
Rakaa. Rakaa ni ile unaamka, kwanza unafunga Allahu Akbar. Ukishasoma Quran, kuna Quran tunasomanga inaitwa, ukisha swali swala zote kuna Quran lazima usome, na hiyo Quran inaitwa Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, ukianza kuswali sala yoyote, ikuwe ni sunna, ikuwe ni swala ya saa asubuhi, ya fajr, ukianza kuswali salatul fajr unaanzanga sasa, hapa ndo unasikianga imam. Sijui kama unaelewa hii difference. Kuna wakati unasikianga tukiswali imam anasema Allahu Akbar, anasoma na nguvu, unasikia na mnasema amin. Unaona? Anasoma Quran na pia inasikika.
Nasikia.
Na kuna wakati mkiswali ausikia akisoma Quran kama saa ngapi? Kama saa 7, kama saa 10, hizo mbili ndio utasikia. Wewe utamfuata tu akisema Allahu Akbar, unamfuata hapo. Anasoma Quran lakini anasoma kindani ndani. Lakini fajr, swala ya fajr utasikia anasoma Quran na ataanza na Suratul Fatiha. Na hii sura inshallah tukimaliza class every day, tukimaliza class yetu tutakuwa tunasoma hii kama dua, ndio pia wewe ujue ukienda kuswali, ukifunga nini swala yako unajua kusoma Suratul Fatiha. Na hii lazima ujue kwa sababu kwa kila swala lazima uanze na Suratul Fatiha. So Fajr iko na rakaa ngapi? Fajr iko na rakaa mbili. Unaswali
Na hiyo ni asubuhi.
na hii ndio ya asubuhi. Fajr ndio swala ya asubuhi na iko na rakaa mbili. Unasoma tu Suratul Fatiha, alafu unasoma sura zingine kama ni Qul a'udhu birabbin nas, kama ni Qul a'udhu birabbil falaq, ile tu utachagua, alafu unaenda rukuu. Ukienda rukuu pia kuna dua zenye mtu husema ukiwa hapo unasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ukishaamka pia hizo utazipitia polepole. So kuna hizo dua na hizo, ukishamaliza hiyo raka ya kwanza unasimama tena unasoma hii Suratul Fatiha. Hii sura tu unaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. So after hapo unasoma hizo Qur'an zingine zenye zimefuata Suratul Fatiha. Ukishamaliza hiyo Qur'an unafunga tena rukuu, unarudi, unakaa chini, unamaliza swala yako ya Fajr. Sawa, tumeelewa? Haya, swala ya pili ni dhuhur. Dhuhur. Swala ya dhuhur ni swala ya saa 7. Swala ya saa 7 iko na raka ngapi? Raka 4. Naam. Hii sasa ndo tuna swali silent. Swala yenye unasikia tuna swali bila kusema Qur'an na nguvu, kama swala ya saa 1, ya saa 2 na ya asubuhi. Hii utasikia kila wakati msikiti zote, si msikiti peke yake, watu wanasoma Qur'an kama hizi zingine, lakini unasoma kimoyomoyo. Sasa wewe kitu utafanya ni kufuata imamu. Imamu ni mwenye anaswalisha hapo mbele, na hii iko na raka 4. The same same unafanya venye nimekuonyesha venye unaswali salatul fajr ni the same same, lakini hii iko na raka 4, hii iko na raka 2. Unaelewa? Na tukifika kwa topic ya swala, inshallah tutafanya mpaka practical. Sasa nakuguzia zile vitu tutasoma moja moja kwa moja. Alafu tutoka kwa swala ya dhuhur Tuko na asir. Asir sasa ni hii sala ya saa 10, umesikia imeadhiniwa. Asir tuko na raka 4, the same same na dhuhur. Naam, swala zote venye unaswali swala alfajiri, unaanza na Suratul Fatiha, alafu unafuatilisha hizo sura zingine. Ukimaliza raka ingine unasimama hivyo hivyo mpaka umalize raka zote pamoja. Na pia kuna hii raka ya mwisho. Hii ukisha swali raka ya mwisho hii ya saa 7, ya saa 10, ya saa 1 na saa 2, kuna ile raka ya mwisho ile mnatokanga hapa kwa sujud, mnaamka direct. Sijui kama unakumbuka, mnaamka direct mnakaa hapo. Sasa hiyo for me venye nimefunzwa, kuna watu husoma Suratul Fatiha peke yake. Hapo venye mimi nimeelewa na venye mimi nimefunzwa, sijui ni vipi, lakini mimi niliambiwa hiyo raka ya mwisho unasoma Suratul Fatiha because ndio inakuanga fupi. Unaweza soma hii ufuate imamu. Unaelewa? Haya, raka swala ingine ni Magharib.
Saa 1.
Inaitwa Magharib. Magharib tuko na raka ngapi? Tuko na raka tatu. Magharib tuko na raka tatu. Ile ya kwanza ni tunafunga swala, Allahu Akbar, tunasoma Quran mpaka mwisho, tunasoma Quran nyingine ya pili, alafu sasa ndo tunaenda. Tukishaamka sasa tena tunasoma tena Quran, Suratul Fatiha, alafu tunasoma Quran nyingine, alafu tunaenda chini. After tumeenda chini, kuna kitu inaitwa hatayatu. Sijui kama utakumbuka, tukishasoma hizo Quran ya saa 1, kuna mahali tunakaanga hivi. Hapo sasa kuna dua, ndio mtu afanye hivi kidole. Kuna dua mtu husema. So pia hiyo nitakufunza pole pole. So tukishasoma hiyo tunasimama sasa raka ya mwisho hii ya tatu. Tunasimama tunasoma Suratul Fatiha na tunaenda, tukishakaa chini ndio tunamaliza swala yetu ya Magharib. Aya ya mwisho ni Isha. Salatul Isha. Isha iko na raka ngapi?
4.
Raka 4. 4. The same same venye unaswali salatul fajr, the same same unaanza na tu Suratul Fatiha. Okay? Na hizi raka ya kwanza na ya pili ndo unasoma Qur'an na nguvu, unasikika kila mahali. Ukienda wakati umechelewa, kwa mfano umechelewa, umeenda kwa msikiti mwingine, umeswali peke yako, kama ni swala ya magharibi, alafu mtu akuja kuguza nyuma na ulikuwa unasoma hivi yako, so mtu akikuguza nyuma unafaa usome ile Quran yako na nguvu, ndio ukisoma Suratul Fatiha pia anasikia, na ukimaliza pia atasema amin. Umeelewa? So swala ya Isha, ya Maghrib na ya Fajr, hizi tatu ndo unasoma Quran na nguvu, na ziko katika raka ya kwanza na ya pili. Hapo ndo unasoma Quran na nguvu. Hizi raka zingine mbili unasoma kimoyomoyo.
7.
Umeelewa? Haya, sasa tunaenda kwa swala, bado tutarudi, tutaingilia kwa topic yake. Kuna special topic ya swala, na hapo ndo tutajifunza mpaka hizo dua venye unafaa kusema ukisha swali. Kitu ya pili ni zaka. Zaka ni kupeana.
Na hii zaka wakati mwingi utaipata kama siku ya Idi, kama saa hii siku ya Ramadhani. Watu wengi sana wanapenda kutoa chakula kama ile chakula ya msaada. Kuna charity gifts. Kuna watu wanashikananga, kuna watu tuseme kama Nairobi, kuna watu wanashikana, watu kama 10 wanashikana, wanatengeneza kitu inaitwa zaka yenye wanashikana, wananunua chakula, wanaenda wanagawa sehemu baada ya sehemu na wanapeana chakula, na hivyo ndo zaka inafanya. Kwa hiyo utasimama hapo tuende tuswali, alafu after kuswali tutarudi kwa class. Sawa inshallah.